Kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, Facebook, YouTube na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Baadhi ya viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Embu wamejitokeza kuunga mkono kauli ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kufuatia kauli yake kuhusu utekaji nyara wiki jana. Katika matamshi yake, waziri huyo alikosoa serikali akisema Wakenya wametekwa nyara tangu mwezi Juni mwaka jana 2024 wakati wa maandamano ya Gen Z, huku wengine wakiishia kuuawa katika hali tatanishi. Matamshi yake hata hivyo yamezua taharuki miongoni mwa viongozi washirika wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wameweka shinikizo wakimtaka aombe radhi, ajiuzulu au akabiliwa na mashtaka dhidi yake.
Mwathani Ũrĩa wĩtĩte athame nthĩ ĩno mwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩa nĩnarathima mwĩrĩ wa Agnes na manjĩ marathime. Twĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ na njĩra.
Mambo ya kupigana na kuresign hii haitasaidia katika ile kaunti ambaye tuko Kenya, kwa sababu unajua Justin Muturi ndiye apatiwe kiti. Alikuwa mmoja wa wale walikuwa wa muungano wa Kenya Kwanza, na mimi nimechaguliwa na tiketi ya Democratic Party. Ikawa hata kama alitamka, mi sioni haja ya Justin Muturi kuwekwa pressure aweze kuresign. Ile kitu naomba ni Justin Muturi na rais wetu ambaye ni William Ruto na Deputy Abraham Kindiki Kithure na leaders wale wengine wakae pamoja wasemesane, kwa sababu katika Biblia hakuna mtu 100% ati ni msafi ama ni mtakatifu. Ile inaweza kulete ni watu wakae pamoja, wasameane na tuweze kuendelea safari moja.
Wale watu wanafaa waelewe from a parent's point of view, yeye alikuwa anatetea mtoto wake na mtoto mwingine yeyote kama wale waliokuwa wametekwa nyara. Na mpaka saa hii tunaona kwa TV kila siku ya kwamba kuna watu ambao watoto wao bado wametekwa nyara. Tunataka tuulize the parliament and the senate. Leo hii kama Muturi anaweza kupelekewa motion ya kumtoa kwa serikali kwa sababu amesema vile serikali inafaa kufanya, basi inaonyeshana hii serikali haichukui mawaidha, kwa sababu ukiona Muturi ametoka pale nje ni kuonyesha hakukuwa na nafasi ya kuzungumza pale ndani.